And a somber mood engulfed Gishonjo village in Gichugu after a 47-year-old man killed his wife on Sunday night and later surrendered to Kiamutugu police station. There was drama as police rescued the suspect from the wrath of the residents who were baying for his blood after the police brought him back to the scene before the body was taken away. James Kariuki, a neighbor, narrated how he heard commotions and screams coming from the suspect's house at around 9:30 p.m. Kariuki said that he parked his car and went to the suspect's gate. After peeping, he saw the two fighting, with the suspect demanding to know where the deceased had sold his beans.
Kasikia wanaulizana maharagwe, kaulizwa maharagwe umeuza wapi? Na sababu huyu mtu mwenye aliuana ni mtu anakuwa na fitina fitina, sikuweza kuingia huko.
Yeye mwenyewe akapigwa simu tena akasema, msitafute sana mtu ambaye nimeua ako hapo kwa jiko, ako jikoni. Na wakati nilifungua jiko huko nyumba ya jikoni, tukakuta kweli ni kweli amemuua na amelazwa hapo kwenye jiko.
Ile kitendo ilitendeka hapa sio kitendo ya kufurahisha watu, ilikuwa kitendo ingine mbaya, kwa sababu si tumeamuka tukasikia msichana ame.
Right, and that report takes us to the